Wote mnafahamu wengi zaidi kwa idadi kuliko wanaume, na wote mnafahamu vile vile kwamba wanawake ndio wapiga kura wengi zaidi katika nchi hii kuliko wanaume, na wote mnafahamu kwamba wanawake viongozi, iwe wa kisiasa, wa kiuchumi, wa kijamii, wa kidini, wanawake viongozi wote za maisha ya jamii yetu ni wachache zaidi kuliko wanaume. Au nakosea? Iwe ni bungeni, iwe kwenye halmashauri, iwe kila mahali in our public life, wanawake ni wachache zaidi kuliko wanaume. Inakuwaje hawa ambao ni wengi zaidi kwa idadi, hawa ambao ni wengi zaidi kwa wapiga kura wawe wachache zaidi, wawe wachache zaidi kwenye representation bungeni, kwenye halmashauri na kwingineko? Hii habari ni ya mfumo wetu wa uchaguzi. Sababu ya nini? Mfumo wetu wa uchaguzi, ukiondoa viti maalum kwenye uchaguzi mkuu uliopita, asilimia ya wanawake waliochaguliwa majimboni inafika asilimia 10, ni asilimia 6 actually. Asilimia 6. Sita. Sawa sawa. Inaongezwa ongezwa kidogo na viti maalum. Sasa kwa sababu ya uchache huu, nchi yetu ilitengeneza utaratibu wa viti maalum, au sio? Sasa lazima tuzungumze habari ya huo utaratibu, tuone unawaongezea nyie wanawake uwakilishi kiasi gani katika vyombo vyetu vya uwakilishi. Wanapatikanaje? Lazima kwanza, ili uwe mbunge wa viti maalum, lazima kwanza chama chako kipate asilimia 5 au zaidi ya kura zote halali za wabunge. Sio za rais, sio za kitu kingine, ni kura za nini? Za wabunge. Kwa kama unafikiria viti maalum, kitu cha kwanza cha kufikiria ni uchaguzi wa wabunge.